Maendeleo, Kamwene, Kamwene, Mapembelo, Mapembelo, maendeleo oye! Na tuendelee pia kumwomba Mungu katika uchaguzi huu ili tupite salama, na Watanzania tukawe wavumilivu. Hata ukitukanwa vumilia, kwa sababu madhara ya wengine ni mabaya. Njombe mmeshaona matokeo ambayo yametokea kwa kijana Emmanuel. Ametangulia mbele ya haki kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Walimchukia kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Hata kule Tunduma kuna mtu mwingine naye aliuawa hivyo hivyo. Tuendelee kumwomba Mungu, lakini kikubwa tushikamane, kikubwa tuwe wamoja, na tarehe 28 tukawaonyeshe kwamba ninyi mnajua kuchagua na kamwe ninyi hamdanganyiki, na kwamba ninyi mnajua Tanzania ilikotoka na Tanzania inakoelekea. Mungu awabariki sana, asanteni sana, asanteni sana Njombe, asanteni sana Makambako kwa makaribisho mazuri. Makambako oye! Asante sana. Tumejipanga pia kutengeneza utaratibu mzuri utakaowezesha Watanzania wote wakiwemo wana Njombe kupata bima ya afya. Kitu cha kwanza, kabla ya bima ya afya ya Watanzania wote, tulianza kwanza kujenga vituo vya afya. Tanzania nzima tumejenga vituo vya afya 487. Tukajenga dispensary Tanzania nzima, tumejenga dispensary 1198. Tukajenga hospitali za mikoa 10. Tumejenga hospitali za rufaa ikiwepo na hii ya Njombe. Lakini tukaongeza bajeti ya kununulia madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Lakini tukaimarisha ugawaji wa madawa kupitia MSD, tukanunua magari ya kusambaza madawa. Lakini pia tumenunua vifaa kwenye mahospitali, x-ray na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha huduma za afya zinaimarika. Ukishaziimarisha katika ground, ndipo bima ya afya inakuja. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna majengo ya hospitali. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna kituo cha afya. Huwezi ukapeleka bima ya afya wakati huna hospitali za mikoa. Utakwenda kuwatibu wapi? Tulianza na hicho cha kwanza na kimekamilika katika miaka yetu mitano. Lakini pia tumejitahidi kutoa huduma za bure kwa wazee, wanalipiwa na serikali. Kwa watoto pia wenye umri wa miaka chini ya miaka 5 nao wanahudumiwa. Lakini wagonjwa wenye magonjwa makubwa makubwa wanahudumiwa pia na serikali. Na ndiyo maana mmeona katika kipindi cha miaka 5 wagonjwa kusafirishwa nje wamepungua. Siku hizi hata operation za moyo zinafanyika Dar es Salaam, operation za kubadilisha figo zinafanyika hapa Dodoma. Na hiyo hospitali ya Njombe ikishakamilika, haya yatafanyika hapa hapa. Njombe oye! Njombe oye! Na tuendelee pia kumwomba Mungu katika uchaguzi huu ili tupite salama, na Watanzania tukawe wavumilivu. Hata ukitukanwa vumilia, kwa sababu madhara ya wengine ni mabaya. Njombe mmeshaona matokeo ambayo yametokea kwa kijana Emmanuel. Ametangulia mbele ya haki kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Walimchukia kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Hata kule Tunduma kuna mtu mwingine naye aliuawa hivyo hivyo. Tuendelee kumwomba Mungu, lakini kikubwa tushikamane, kikubwa tuwe wamoja, na tarehe 28 tukawaonyeshe kwamba ninyi mnajua kuchagua na kamwe ninyi hamdanganyiki, na kwamba ninyi mnajua Tanzania ilikotoka na Tanzania inakoelekea.
Mungu awabariki sana, asanteni sana, asanteni sana Njombe, asanteni sana Makambako kwa makaribisho mazuri. Makambako oye! Asante sana. Ndiyo maana tumekuja tena kuomba kura, kwa sababu tunafahamu mikakati, tunafahamu mbinu, lakini pesa pia zipo. Hatuhitaji fedha za kukopa nje, fedha ziko hapa hapa, zilikuwa zimekaliwa na mafisadi. Mafisadi tumewabana, zinaenda kwa wananchi.